Ni katika kanisa la Kanunga Baptist, kaunti ya Nyeri, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alifika kwa ibada ya Jumapili. Na kama ilivyo ada ya wanasiasa, siasa zilirindima hapa, Rigathi akiisuta serikali ya Rais Ruto kwa kile anasema ni kuwatusi Wakenya wanaopinga sera zake.
Hakuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu, hata kama hupendi, hakuna haja kusema wako na mapepo, kwa sababu hakuna haja. There's no need. Nyinyi mko na mapepo?
Rigathi anadai kuwa Wakenya ndio walioweka serikali ya Rais Ruto mamlakani na ni vyema kuwasikiza.
Hii maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja kutukana watu. This is not necessary. Especially watu ambaye walikupatia kazi, wakakupatia kura, wakakufanya mema, wakakufanya mfalme. There is no need to abuse the people of Kenya. Just listen to what they are saying. If you don't like it, it's okay. But there is no need to abuse the people of Kenya. Hata juzi naona wahubiri wanatukanwa, ati wengine hawajasoma. Sasa some of us have no capacity to know yule mhubiri amesoma na hajasoma.
Semi zake zinajiri wakati ambapo viongozi serikalini akiwemo rais wamekuwa wakizomea wapinzani wanaodaiwa kupinga kila sera ya serikali.
There is no need to be abusive. There is no need to use vulgar language. Just respect the people of Kenya because it's the right thing to do.
Siasa za Mlima Kenya zilirindima huku viongozi walioandamana naye wakishutumu vikali kile wanasema ni kumsumbua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Rigathi akidai kuwa kulikuwa na njama ya kumtoa uhai wakati vurugu vilizuka katika hafla ya mazishi eneo la Limuru.
Na ni mzuri tueleze kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi. Kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta. Akagonga kijana moja ambaye alinizuilia. Na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. And I would like to ask the Inspector General of Police Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know, of course, because walipangwa na serikali. Lakini siku moja Bwana Kanja utajibu hiyo swali. One day.
Njama hiyo Rigathi anasema kuwa iliongozwa na watu serikalini. Rigathi akazidi kuvunja kimya chake na kudai hata Rais Ruto mwenyewe alikuwa na ufahamu.
Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda wanatafuta vijana wa Kikuyu wale hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanafuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema hii ni Wakikuyu wanafanya nini?
We were attacked in Limuru, I was there. We reported in the police station, nothing has happened. Kenya is a civil state. We expect the Independent National Police Service to do justice to the Deputy President.
Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambaye hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea. And we know ilikuwa ni mpango ati mtumie Wakikuyu kupiga Wakikuyu, ndio rais na watu yake pale wacheke kusema hii ni Wakikuyu wanapigana.
Amewataka wakazi wa Mlima Kenya kusalia kidete na kupinga kugawanywa.
Most of you do not know us well. Even those who are betrayed and humiliated the community do not know us well. They are just beneficiaries of our kindness, but they don't know us. In this region, we hate betrayal.
Anapinga madai kuwa Mlima Kenya una ukabila.
Sisi nauliza tu heshima kama jamii, hapana kutukana sisi na kuita sisi wa kabila. Sisi hatuna ukabila kwa sababu tulikupigia kura na wewe hukuwa mtu ya kabila hii. Hiyo ni thihirisho kamili, sisi hapana wa kabila. Hapana tafuta marafiki yako wapya kutukana sisi kwa mikutano, kutuita sisi ni wa kabila.
Walioandamana naye walipinga vikali hatua ya rais kutaka kuchanja ng'ombe.
Your Excellency, you want to introduce genetic imponents. It is dangerous to the product ya maziwa na pia hao wazungu wanasema hivyo, wao wenyewe hawadungi ng'ombe yao, wanasema ng'ombe ya Afrika ndio iweze kudungwa. Hiyo itakuwa ni sawa kweli?
Rigathi anadai atatoa mwelekeo wake wa kisiasa mwishoni mwa mwezi Januari mwaka ujao.